Na miaka kanisani palikuwa mahali pa kuogofya. Kila aliyekuja alikuja na hofu ya Mungu. Ibada kilikuwa kitu cha thamani ambacho aliyehudhuria aliona ile hofu ya Mungu. Let's stop on this nonsense. Ibada ambazo tunasema tumekusanyika hapa kwenye ibada ya kusifu na kuabudu, tumekuja kumsifu Mungu na kumwabudu, and then kwenye huo uwepo wa Mungu kila mtu anatoa simu yake, anajiselfie, anajipiga picha in the presence of God. Mtu anaabudu anao akiwa amefunga macho na kuinua mikono juu, anamwambia mwenzake, "Nipige picha, nipige picha." Presence, kwenye uwepo labda hujakutana nao, maybe you miss it. Kwenye huo uwepo kuna watu walikutana nao. Maandiko yanasema walipokutana nao wakaamua kusema, "Tunaondokaje? Tunataka kuwa bawabu nyumbani mwako." Wakaamua kufikiri juu ya kitu cha kufanya. Anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Kuna kitu nimekutana nacho ambacho hakipo mahali pengine. Presence, uwepo wa Mungu ambao watu walikuwa wakikutana nao, machozi na makamasi vinatoka, hawawezi kujieleza. Wewe unawezaje kupata na nguvu ya kujiselfie ili uonyeshe kwenye mtandao? Nimeona ushetani uliopitiliza. Mtu yuko kwenye maombi ya faragha na anapiga picha anatupostia. Lazima kuna tatizo mahali, maybe there is an error. Faragha ya kwako na Mungu, umefunga safari kumtafuta Mungu, you cannot be serious. Na ndio maana uwepo wa Mungu kwenye kizazi hichi ndio kitu adimu kuliko kitu kingine chochote.